Nafasi zao, wapigieni makofi ya shangwe, washangilieni waimbaji wetu wakimwimbia Mungu katika uzuri wa Bwana. Haleluya! Ni wakati mzuri, mwambie jirani yako wakati wa shuhuda. Mwambie shuhuda. Sasa mwambie naomba uketi kidogo. Leo ni siku nzuri ambayo Mungu ameifanya. Yako maajabu ambayo Bwana ameyafanya kupitia ratiba zinazoendelea, lakini chini ya neema ya baba yetu Josephat Elias Mwingira ambaye saa hii yuko hapa. Piga makofi ya shangwe. Kwa hiyo tunaenda kusikiliza shuhuda, tutaenda kuanza za kusoma, alafu tutamalizia ndugu zetu ambao wako mbele yetu. Wana jambo Mungu amewafanyia. Wako ambao wamefanyiwa jana wakati maombi yanaendelea, lakini wapo ambao wamefanyiwa mwaka jana wakati ratiba inaendelea ya mkutano, na wewe pia unaenda kutendewa jioni ya leo. Mwambie jirani yako unaenda kutendewa. Mwambie tena unaenda kutendewa. Basi bila kupoteza muda, sema Bwana Yesu nakupenda. Tunaenda kuanza na Gabriel Chumbi. Huyu nini ambacho Mungu amemtendea? Bwana Yesu asifiwe. Gabriel Chumbi ni mkazi wa Chalinze Mzee. Alikuwa na shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Liko jambo ambalo alikuwa analipitia, na alikuwa anapitia kupitia mke kupata tatizo la mimba kuharibika zaidi ya mara 5. Kwa hiyo lilikuwa ni tatizo limeingia katika familia yake. Lakini pia kila anapopata mimba zinaharibika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda gani? Amepitia kipindi cha miaka 5. Nini Mungu amemtendea? Amepata kupitia mchungaji wa kanisa la Dominion. Mke wake alipata tatizo pia la kuharibika mimba kwa miaka 5 mfululizo. Aliposikia mkutano wa Efatha, huyu huyu alichokifanya, aliamua kuleta tatizo la mke wake kwa madhabahu ya Efatha. Na mkutano ulipokwisha, sema ulipokwisha, sema ulipokwisha mkutano, kupitia miaka 5. Lakini alipokuja kwenye mkutano kupitia hili tatizo alijifungamanisha. Wakati anajifungamanisha na kuweka sadaka madhabahuni, ndipo mke wako aliposhika mimba, nayo haikuharibika mpaka akajifungua mapacha mwaka wa sifa, mwaka 2023. Mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Huyu ni Gabrieli, mchungaji wa kanisa la Dominion. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alitendewa kupitia kuweka sadaka madhabahuni na kujifungamanisha. Sema ehe. Kinachoendelea, anayefuatia ni Safina Waziri. Huyu ni mkazi wa Chalinze Ngerengere. Alikuwa na shida gani? Kuna shida ambayo alikuwa anapitia ambayo ni ya maumivu ya kiuno makali sana. Hata alikuwa hawezi kuinama. Akiinama anainama upande upande. Hawezi kusimama wima. Alikuwa hawezi kula, muda mwingi alikuwa akilala, lakini hata akilala hawezi kulala vizuri sababu ya yale maumivu. Nini kilichofanyika? Alipita mwaka na nusu akiwa katika mapito haya. Lakini baada ya maombi ya jana, sema maombi ya jana, baada ya kufika katika mkutano wetu, mtume na nabii alipokuwa akiombea afya za wanawake, napo alipokuwa anaendelea kutamka uponyaji, sema uponyaji, kila kipindi alipokuwa anaachilia maajabu, haleluya, kiuno kilinyamaza pale pale. Ameamka mzima. Mpigie makofi Bwana Yesu basi. Na leo anamtukuza Mungu wa Efatha kwa yale yaliyofanyika siku ya jana. Shangilia, piga makofi ya shangwe, mwambie jirani yako leo ni zamu yangu. Mwambie leo yuko Yesu kwa ajili yako. Mwambie malaika tayari wanatembelea mahali hapa, na neno la mtume wake linaenda kubadilisha maisha yako.
Hata kama umekuja na mzigo kiasi gani, amini ya kwamba imekwisha. Haleluya! Yuko mwanaume Yesu mahali hapa aliyebebwa na baba yetu Josephat Elias Mwingira. Tunaenda kumalizia ushuhuda wa mwisho unaosema aliyekutana nao ni Pendo Ali. Huyu anatoka eneo la Lugoba na mchungaji wake ni Edina. Mpigieni makofi Bwana Yesu kwa ajili ya Edina. Anasema alipata ajali ya bodaboda tangu mwaka 2015. Alikuwa anapitia mateso haya na kuvunjika mguu na kiuno, alikuwa akitambaa, hawezi kabisa kutembea. Na hii imepeleka mpaka miaka 7 akipitia mateso ya namna hii. Lakini jana kupitia madhabahu, haleluya, baada ya mkutano, huu ni baada ya mkutano wa maachilio. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Mkutano wa maachilio, sema mkutano wa maachilio. Alipokea uponyaji na kuanza kutembea, na leo ni mzima wa afya na mifupa haina shida tena. Anamshukuru Mungu sana wa Efatha kwa yale mambo aliyoyatenda. Hawa hawajaweza kufika, wametuma salamu wakasema hatutanyamaza, lakini Mungu ameyafanya kwa ajili ya kusudi lake. Mshangilie Bwana kwa ajili ya haya. Mwambie jirani yako muda unafika. Wakati wanasogea, piga makofi kwa ajili ya shuhuda za kusoma. Na wakati huo moja baada ya mwingine anasogea, yako mambo yameendelea. Leo dada ataenda kutuambia ni kitu gani Mungu amemfanyia na ametokea wapi, anaitwa nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuambie kwa kifupi ni kitu gani Mungu amekutendea, Mungu huyu wa Efatha.
Mungu alichonitendea, nilikuwa sitembei tangu 2015. Mguu ulikuwa kama jiwe. Baada ya kuja hapa mwaka juzi nikatembea, mimi ni mzima.
Haleluya! Alikuwa hawezi kutembea, lakini baada ya kuja katika mkutano jana akiwa anacheza, nilimuona mama akiwa anacheza. Kumbe wakati anacheza kuna vitu vilikuwa vinamwachia. Wakati anacheza kuna vitu vilikuwa vinamwachia. Na sasa hii anaendelea kucheza. Unaona kitu kinachoendelea. Anadhihirisha kile Bwana amefanya. Anaonyesha jinsi Mungu alivyomtendea. Mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Amina. Mama, unaweza kwenda kuketi. Wakati anasogea dada hapa, utatuambia kitu gani Mungu amekufanyia, nini na kipi ambacho kimekuleta mbele za Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Miriam Awadhi, nimeokoka na Efatha. Changamoto yangu kubwa ilikuwa ni uzao. Amen. Lakini namshukuru Mungu kupitia watumishi wake Mchungaji Flora aliyekuwa akihudumu hapa, alinisaidia kusimama, lakini mpaka mwaka 2022 ambako katika mkutano huu wa maachilio ndiko na mimi niliachiliwa nikapata baraka hii hapa mbele yenu. Amen. Nimekaa kwa muda wa miaka 10 bila kuwa na mtoto, lakini ni ndani ya mwaka mmoja tu Mungu akanipa mtoto anaitwa Angel.
Haleluya! Miaka 10, haleluya. Lakini kupitia mkutano wa mwaka jana, mwaka wa maachilio, aligusa pindo. Haleluya! Na leo yuko na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana, mwambie hakuna tasa Efatha. Mwambie leo unaenda kupokea mtoto wako. Karibu. Anaenda kutuambia nini Mungu amemtendea na kitu gani unataka utuambie kwa ajili hii.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth Solomoni, nimetokea Kiwangwa. Mimi nilikuwa mjamzito, nilikuja hapa nilikuwa natema mate. Kwa hiyo tangu nilivyofika hapa, baba alituita mbele akatuambia mumpokee Yesu. Nilimpokea na nilitoka hapo nilipona. Ila nilikuwa mjamzito. Nilivyofikia umri wa kujifungua, kabla sijajifungua mume wangu aliniambia, huyo Yesu, Yesu wa nini? Unakaa mpaka leo hujajifungua. Nikamwambia mimi namwamini yeye, naamini nitajifungua.
Mwezi wa 11 Mungu alinijalia, nilijifungua mtoto wangu ndo huyu, sijaumwa na chochote. Na nilikuwa nikijifungua watoto wangu waliopita, nilikuwa lazima nimpeleke, yani mtoto analia ananikataa, lazima nimpeleke kwa mtaalamu. Lakini nilivyojifungua huyu sijampeleka kokote, maombi tu. Namshukuru Mungu kwa hilo. Namshukuru pia baba yangu Solomoni na mama yangu Askofu Modesta wa Kiwangwa. Nawashukuru sana jamani.
Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe kwa muujiza mkuu ambao ameufanya kwa dada yetu ambaye amesimama kwa imani yake kupitia changamoto zilizokuwa zinaendelea, hakuangalia, lakini baada ya kufika anakuambia alikuwa hawezi kupata mtoto bila kwenda kwa wataalamu, ama kupitia kupata mtoto lazima aende, lakini sasa mtoto hana izirizi na anaendelea vizuri na hajawahi kwenda kupeleka ili akatamkiwe neno. Neno liko Efatha. Piga makofi ya shangwe. Amin. Yes. Kwa niaba ya mtumishi hapa utatuambia kitu gani Mungu amekufanyia. Karibu.
Kwa majina naitwa Fatuma Isa Jogaya, natokea kijiji cha Lukenge, kata ya Magindu, wilaya ya Kibaha vijijini. Mimi mwanangu anaumwa, ana miaka 10, ana ugonjwa wa kifafa. Jana amenitoroka toka saa 7 ya usiku, yaani kutoka Lukenge amekuja huku. Sasa kuna mkaka mmoja akaniambia nimekutana naye Gwata, mimi nikaja huku. Nikiangalia hela sina, nikasema ngoja niende. Kuja hapa nimemkuta hapo stendi. Nikamuomba akanikubalia. Kunikubalia kuna dogo zangu wanatoka huko kwa Lukenge. Nikawa naenda kuomba nauli niende nyumbani. Kwenda pale wakaniambia twende leo kuna maombi uwanjani kule kituo cha polisi. Kweli nikamchukua mwanangu nikaja hapa, lakini nilivyofika hapa mtoto alikuwepo hakai chini, anakimbia huko na huku, mimi ni mgeni, lakini anakimbia anarudi, anakimbia anarudi. Waliokuwepo pembeni kule alikuwepo wanacheka, jamani, huyu mama sasa sijui atafanyaje. Lakini alikuja mtumishi mmoja akaniambia zidi kuomba mama, achana na yeye atatulia. Kweli mtumishi alivyokuja hapa kusema nawaombea kina mama, shika kifua, mimi nikashika tumbo, sijashika kifua. Yaani hapo hapo namuona mwanangu amekuja amekaa pale, nikamwambia twende tukakae kwenye kiti, akaja akakaa kwenye kiti. Yaani mwanangu ule ugonjwa wa kifafa unamfanyisha mpaka atoroke. Na mimi mwenyewe na ugonjwa unamjia saa 7, lakini mtume alivyoanza kutoa maombi mimi nikapokea. Nilivyopokea mwanangu akaanza kutulia, tukaenda kwa mwenyeji wangu nikalala, lakini hakufanya fujo. Na mimi mwenyewe nasumbuliwa na TB, yaani nikikaa ndani ya mwaka mmoja wa pili naenda kupima TB, narudia tena TB.
Kwa kifupi
nirudia tena TB. Lakini nilivyokuja hapa kuanzia ile saa 7 na kohoaga, yani sijakohoa tena na mpaka
Shangilie Bwana. Piga makofi ya Bwana Yesu ukimtukuza na kumwambia Mungu anaweza yote. Haleluya. Unamwambia Mungu, unawaambiaje hawa waliokaa kwa kile ambacho Mungu amekutendea siku ya leo na jana?
Pia na mwanangu ana miaka 30. Yaani hana time na mimi kama ni mama yake. Yaani ni kaka yake na huyu. Na mwaka huu wa 4 sina mawasiliano naye. Lakini cha kushangaza saa 7 hii ananipigia simu, mama uko wapi? Nikamwambia nipo Chalinze. Mama nakutumia nauli uende nyumbani, mchukue mdogo wangu muondoke nyumbani.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana kupitia kile ambacho kimemfanya kuwa hapa, ambaye ni Mungu, na yale aliyoyasikia akakimbia. Hakuangalia mazingira.
Akiwa anaendelea uweponi mwa Bwana, Mungu akakutana naye kupitia mambo yaliyokuwa yanaendelea. Mwambie jirani yako liko jambo linaendelea jioni ya leo kwa ajili yako. Mama, Mungu akubariki. Haya, karibu.
Alafu na msichana wangu ameolewa tarehe 25 mwezi wa 12. Ameenda kukaa wiki hizo, kapewa talaka. Nikampokea mwanangu. Akatafuta kazi akapata Morogoro ya kwenda kulea mtoto. Lakini leo ananipigia simu, mama, nimewekwa dukani kuuza vyakula vya mifugo.
Piga makofi ya shangwe kwa ajili ya urejesho. Haleluya. Basi kwa pamoja naomba tusimame kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Naomba ndugu zangu tusogee hapa mbele tumwambie Mungu asante kwa ajili ya kile. Simama. Haya mambo ni kwa neema. Ni mtu mmoja amekubali kusema ndio. Yuko hapa akiwa anaumia akimuuliza Mungu, jambo gani unatamani litokee Chalinze? Kupitia yale ambayo anayatamani, Mungu anasikia kilio chake. Na hata sisi tunapokuja tunayaona haya. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya shuhuda hizi ambayo Bwana umezifanya. Tunainua mikono yetu, tunakupa shukrani zetu. Na hata shuhuda hizi tunazileta kwako kwa moyo wa shukrani. Kwa yote ambayo umeyatenda tunayapokea kwa moyo wa shukrani. Na yote tunayaleta mikononi mwako tukijifungamanisha na yote katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana, piga makofi ya shangwe. Waimbaji dakika moja wakati wanaendelea.
Ni wewe Baba unaweza mambo yote. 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 Ni wewe Baba.
Baba unaweza mambo yote.
Unaweza mambo yote.
Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
Unaweza mambo yote.
Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
Ni wewe Baba.
Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
Ni wewe Baba unayeponya wagonjwa. Ni wewe Baba unayeinua watu. Na nena kwa ujasiri unaweza mambo yote. Ni wewe Baba unaweza mambo yote. Ni wewe Baba.
Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
Ni wewe Baba.
Ni wewe Baba Unaweza mambo yote.
Baba wewe. Sijaona kama wewe.
Ni wewe Baba Unaweza mambo yote.
Baba wewe. Unaweza mambo yote.
Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
Sijaona kama wewe.
Ni wewe Baba Unaweza mambo yote.
Baba wewe. Unaweza mambo yote.
Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
Nanena kwa ujasiri unaweza mambo yote. Nanena kifua mbele unaweza mambo yote. Wakubali wakatae unaweza mambo yote. Ni wewe Baba unaweza mambo yote. Walipoleta ubishi vumbi likawa chawa. Walipoleta ubishi fimbo ikawa nyoka. Walipoleta ubishi maji yakawa damu. Kwa kuwa Baba anaweza mambo yote. Ni wewe Baba.
Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
Unaweza mambo yote.
Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
Chalinze tunakiri leo hakuna kama wewe.
Ni wewe Baba unaweza mambo yote. Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
Punga sasa mkono wako juu namna hii. Mwambie Bwana unaweza yote. Hatujaona Mungu unayeponya kama wewe. Hatujaona wewe unayeokoa kama wewe. Ni yeye peke yake. Na leo yuko hapa kwa ajili yako. Hatakuacha kama ulivyokuja. Mshangilie Yesu.
Wamama, wamama oye! Habari za ulikoenda, mpenzi wako wa jambo, watoto wa jambo. Mwangalie mwenzio, mwambie hongera, una uzazi mzuri wewe, umebarikiwa tumbo lako. Haleluya! Wababa oye! Wababa oye! Wababa, hebu changamka bwana. Wababa oye! Unatunza mkeo, unamwangalia. Mbona mnaitika huku kule? Mama aliyoko jirani muulize, wewe baba unatunza mkeo? Anasemaje? Haleluya. Naomba tushukuru, tumruhusu Bwana awe na sisi mahali hapa. Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi yote, lihimidiwe jina lako la milele siku zote za uhai wetu. Wewe uliyetufanya tuwe watoto wako, tukutumikie, tukutukuze, tukushangilie, tukusifu, tukuhimidi, ili jina lako lipate kutukuzwa. Siku hii ya leo na saa hii na mahali hapa tunapaweka wakfu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, jina linalotimiza mipango yote iliyokusudiwa na Mungu. Jina ukiliita linaitika, ukilitaja linafanya maajabu, ukiliomba linajibu, linafanya miujiza, linaponya, linaokoa, linabadilisha. Jina la Yesu Kristo tunalialika mahali hapa saa hii, maana wewe ni yeye yule jana na leo na hata milele. Na kila nafsi iseme amina. Sema amina. Naomba tukae. Leo nitasema nanyi kwa habari ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni amina, na neno la Mungu ni kweli, halipingiki, halibadiliki, halishindwi, halidanganyi. Neno la Mungu ni kweli, na kwa vile ni kweli, hiyo kweli inaweka watu huru. Jana nimeanza na kusema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kwa nini anasema ni jana na leo na hata milele? Anamaanisha kwamba yeye yupo, alikuwepo, yupo leo na atakuwepo kesho. Yeye ndiye yeye. Sasa kwa sababu hiyo tutaenda kuangalia huyo Yesu ni nani mpaka aseme yeye alikuwepo na yupo na atakuwepo. Kitabu kile cha Mithali mlango ule wa 8 anasema yeye alikuwepo wakati Mungu anaumba mbingu na nchi. Alikuwa ndiye fundi wa kutengeneza yaliyotengenezwa. Alikuwa ndio mbunifu wa yote yaliyoumbwa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo Mlango ule wa kwanza anasema yeye ndiye nuru, na hiyo nuru inang'aa gizani, na Mungu akaitenga nuru na giza, akalifanya nuru itawale mchana na giza itawale usiku. Manake Mungu ameruhusu vyote, vya gizani na vya nuruni, vipi vitawale mchana na vipi vitawale usiku. Akafika mahali akasema, ndipo Mungu akafika hatua iliyofuata akasema tuumbe mtu awe kwa mfano wetu. Baada ya kufanya nuru na giza, bado akasema sasa nifanye mtu kwa mfano wetu. Wakati anaongea huyo Mungu anaongea na nani? Wewe weka makalio wako chini. Kwa hiyo ndipo anasema na kuweka bayana mambo. Akasema hivi, tuumbe mtu kwa mfano wetu. Anawaambia nani? Anaambia baraza lake. Huyo Mungu aliyeumba mbingu na nchi analiambia baraza lake kwamba tufanye mtu anayefanana na sisi. Huyo mtu aende wapi? Huyo mtu akakae duniani, lakini afanane na sisi. Kwa hiyo mwanadamu ni kopi ya Mungu, sema amina. Ni mfano wake. Kwa hiyo mwanadamu hafanani na nyani, mwanadamu hafanani na ng'ombe, mwanadamu anafanana na aliyemuumba. Nani? Mungu wake. Maana ndivyo alivyosema. Mwingine atakwambia unajua Mungu hafanani na yeyote, sijui hawi chochote. Wewe, kitabu ninachokisoma, imani nilionayo inanieleza yeye ndiye aliyeniumba mimi kwa mfano wake na kwa sura yake. Na ndivyo tulivyo sisi. Hatufanani na nyani, hatufanani na tumbili, hatufanani na majini, hatufanani na malaika. Japokuwa malaika wapo, lakini Mungu hafanani na malaika, wala mwanadamu hafanani na malaika, ila mwanadamu anafanana na muumba wake. Halo. Akaenda hatua iliyofuata akasema huyo mtu tunayemuumba tumweke duniani, atawale vifuatavyo. Atawale nini? Afanye nini huko duniani? Akampa kazi ya kufanya. Kazi zake ni tatu. Kazi ya kwanza anamwambia nenda kazae, kaongezeke na ukaijaze dunia. Kwa kazi ya kuzaa na kuongeza na kuzidisha dunia ni kazi ya mwanadamu. Anajazaje? Wanazaana wenyewe kwa wenyewe, wanazalisha mbuzi, wanazalisha mazao, wanajenga majumba kama haya, wanatengeneza na magari ili dunia ijae. Ni kazi ya mwanadamu. Wanapata wapi uwezo wa kutengeneza magari, majumba, vyombo kama hivi? Wanaweza kutengeneza nguo. Mungu hakutengeneza nguo. Mungu alitengeneza mazao, miti, mahindi, maharage, pamba na vitu vingi. Sasa mwanadamu akapewa hicho ambacho Mungu amekiumba akifanye kifae kwa matumizi ya dunia. Haleluya. Sasa mwanadamu akapewa akili na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ana mfano wa Mungu. Mungu ni muumbaji. Akampa mwanadamu akili ya kuumba. Ndio tumeumba nyumba, tumeumba magari, tumeumba ndege, tumeumba meza, tumeumba makabati, tumeumba vyombo hivi tunavyoongelea. Mwanadamu kaumba. Halo? Ana uwezo wa kuumba kwa sababu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu ndiye muumbaji. Nyani hawezi kutengeneza gari, hawezi kutengeneza ndege, lakini mwanadamu anaweza kwa sababu ana mfano wa Mungu. Akafika mahali akasema, kazi ya pili, akamwambia aende akatawale vilivyoko huko, akavifanye vimilikiwe. Kwa hiyo mwanadamu amepewa kibali cha kumiliki samaki, cha kumiliki wanyama, cha kumiliki mazao, mashamba, maembe, mahindi, amepewa kumiliki. Lakini cha tatu akapewa kufanya kazi, afanye kazi impe mahitaji yake. Kwa hiyo mwanadamu alipewa mambo matatu. Halo? Ghafla shetani akatokea. Kwa hiyo mwanadamu ana mambo yake matatu yanayompa kufanana na Mungu. Mambo hayo matatu yanafanana na Mungu anavyofanya. Kwa sababu Mungu anatawala, Mungu anaumba, na Mungu anavitumia alivyoviumba. Halo? Kwa hiyo na yeye mwanadamu amepewa vile vile kwamba mwanadamu anaweza kuumba vitu, amepewa kutawala vitu, amepewa kutumia anavyovifanya. Ndivyo na Mungu alivyo. Baadaye Ibilisi akafanya alichofanya, kwa sababu ni giza. Giza ndiyo shetani. Akapewa kumiliki usiku. Hakuna mchawi anayewanga mchana. Wachawi wanawanga usiku. Kwa nini wanawanga usiku? Kwa sababu usiku ni wakati wa giza, wakati ambao giza linafanya kazi yake, nuru inafanya kazi mchana. Na ndio maana sisi tulio wa mchana tunafanya kazi zetu mchana. Halo, halo. Lakini Ibilisi anafanya mambo yake usiku. Kwa hiyo hata walozi wanalogaga usiku. Ukimwangalia mganga ambaye anajulikana mganga, achana na wale watapeli wanafanya kazi zao mchana. Hanze njoo mchana, mimi nitakuagua, njoo mchana saa 8. Huyo sio mganga wa kweli, huyu mtapeli. Waganga halisi wanaojua uchawi halisi wenyewe wanafanya kuanzia saa 4 saa 5 usiku. Ndio utakuta na ngoma za mashetani tuku tuku. Kwa nini ngoma za mashetani hawachezi mchana? Muulize jirani yako, kwa nini ngoma za mashetani wacheze usiku? Ni tabia ya giza kufanya mambo yake usiku. Ikawa alipoona wanadamu wanapata kibali kwa Mungu, wanamfurahisha Mungu, akaamua kufanya alichofanya. Akamkosesha Adamu, akala tunda ambalo aliambiwa asile. Dunia ikaharibika, mfano halisi ukapotea. Mwanadamu akaanza kufanana na dunia anayoiumba, aliyopewa kuimiliki. Akaanza kufanana na yule adui, akafanya mambo ya adui. Ndipo kitabu kile cha Maombolezo mlango ule wa 5 mstari ule wa 7 anasema hivi. Maombolezo mlango ule wa 5 mstari ule wa 7 anasema hivi: baba zetu walifanya dhambi, babu zetu walifanya dhambi, mama zetu, bibi zetu walifanya dhambi, na leo hawapo. Wameenda wapi? Wamekufa, wamefanya dhambi. Lakini sisi tulio hai tunabeba maumivu yao, tunateseka na maumivu yao. Ndicho kinachoendelea. Mwaka jana kulikuwa na bibi hapa, alikuja na matunguli yake. Baada ya kuteseka sana, Mungu akamfungua na yale matakataka akayaleta, tukayachoma. Akasema hivi, tangu nimepewa mambo haya nilikabidhiwa na waliokufa, lakini hayajanisaidia sana sana, yanamaliza watoto wangu. Nimeamua kuachana nayo. Na huyo bibi kesho nitapenda kuonana naye. Haleluya. Nina zawadi ya kwake. Kwa hiyo akasema hayanisaidii, ila yanamaliza watoto, yananiletea maumivu mimi. Wenyewe walioanzisha hayo mambo hawapo, na ndio unaona kinachoendelea. Wewe uko hivyo ulivyo ni kwa sababu ulivyozaliwa hakukuwa kuko hivyo. Ukiona mtu anaishi vizuri, mambo yake yanamnyokea, ni kwamba yeye ameamua kubadilisha maisha yake, au wazazi wake waliamua kubadilisha maisha, wakaacha ile njia ya giza, wakaingia njia ya nuru. Ukiacha njia ya giza ukaenda njia ya nuru, mambo yanaanza kukubadilikia. Akasema baba zetu hawapo, walishakufa, lakini sisi tunabeba maumivu yao. Ndipo wana wa Israeli na wenyewe wakaanza kumlilia Mungu. Mungu akasikia kilio chao. Katika kitabu kile cha Kutoka mlango ule wa 3 mstari ule wa 13 na 14 anasema hivi, hiyo nitafungua nisome msikie vizuri. Anasema maneno haya: Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli, hawa wanaolialia, hawa walio na maumivu, hawa ambao unataka mimi watoe kutoka kwenye maumivu yao, wakiniuliza niwaambie, wakiniuliza Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Mstari wa 14, Mungu akamwambia Musa, nenda kawaambie mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Anamaanisha nini? Mungu anatamka, anasema mimi niko. Manake anasema hao walionitafuta waliniona, na hao wakinitafuta wataniona, na hao watakaonitafuta baadaye wataniona. Haleluya! Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu aliyekuwepo, aliyepo na atakaye kuwepo. Huyo ndio ambaye nimeleta habari zake hapa Chalinze. Yule Mungu ambaye alikuwepo, yupo na atakuwepo. Hafi, hazikwi, haozi. Mungu wetu ana macho, ana masikio, ana mikono, ana miguu, ana akili, anaona na anasikia na anatenda. Kwa hiyo anasikia unavyoumia. Ukilia anasikia, sio kwamba asikii.
Ila hawezi kukusaidia kwa sababu hayo yanayokuumiza ni baba zako na mama zako, na we mwenyewe ulichangia uwe hivyo. Sasa naangalia, je, utaachana na hayo ya babu zako na baba zako na hizo tabia zako mbaya? Akikuona unataka kuacha, anakuja kukusaidia utokane na mateso yako. Lakini anasikia, anaona, ila atakujia kukutoa kwenye maumivu yako, kwenye mateso yako, kwenye mashaka yako, anapokuona umeamua kuachana na hayo ambayo baba zako, bibi zako na we mwenyewe umechangia. Utakapoachana nayo, yeye utamuona huyo hapa. Haleluya, anakutoa. Ndo akina sie unatuona hapa, na sisi bwana we, mambo yalitubana ya kooni, ya shingoni, ya puani, ya miguuni, ya makalioni. Hey. Halo. Hakuna mahali tulikuwa salama. Mimi siwacheki ninyi ambao mmezaa ovyo ovyo, na mimi nina watoto wa kaki na wa buluu. Nilikuja kupona baada ya kukutana na Yesu. Haleluya. Yesu alipokutana nami, na mimi nikaona hapana, hii njia ninayoenda sio sawa. Ina maumivu, ina machungu, ina mateso, haina mwisho mzuri. Nikaamua kumgeukia Yesu. Yesu akawa Bwana na Mwokozi wangu. Aliponibadilisha mambo yakabadilika. Nina mke mzuri, nina watoto wazuri. Sijazaa watoto wamekaa kama wanataka kufyatuka, hapana. Halo. Lakini kabla sijaokoka, nakumbuka nikiwa mtoto mdogo, ninasoma darasa la pili. Wakati huo kaka yetu mkubwa amemaliza masomo yake vizuri, anatakiwa kwenda masomo ya juu, akapata kichaa, akaanza kukimbia, anakaa mtoni, anakuja anaiba unga nyumbani, anaenda anakaa huko polini, anapikia ugali huko, anavua samaki kwenye mto, anakaa huko huko mpaka kipindi cha shule kilipoisha, akarudi nyumbani bila mtu kumhudumia chochote. Kumbe kuna mizimu inayomwambia hakuna kusoma. Kuna wachawi wanaosema hakuna kusoma. Nikiwa darasa la pili, dada yangu naye alikuwa na kichaa, anakaa mlimani nyumbani kwetu. Sasa anakaa kwenye mawe, mtu akimfuata anabeba mawe anamrushia, kwa hiyo hakuna mtu anamfuata. Nakumbuka siku hiyo mimi nilikuwa napenda sana kwenda kanisani, wale wa Katoliki mpo? Nilikuwa nikienda kanisani wakati wa Kwaresma, wakati wa mateso. Nikifika pale paroko akisema alipigwa misumari akauawa, na alia machozi yanatoka. Kwa nini hao watu walimuua Yesu? Kumbe mbinguni wanaangalia. Haleluya. Siku hiyo mwenzangu alikuwa tulioko tunakaa naye darasani, alienda kuvua samaki. Wakati anavua samaki akaangalia samaki wameingia kwenye korongo hii, mawe yamepangana hivi, akaingiza mkono ili atoe samaki. Ameshika samaki ili amtoe yule samaki, mkono ukanasa. Kuachia samaki hataki na mkono hautaki kutoka, akafia kwenye maji. Walipotuambia siku ya kwenda kuzika, mimi wanafunzi wote walienda kuzika, mimi sikwenda. Nikaenda kwenye shamba na tulikuwa tumelima muhogo hapo, kulikuwa na mti mkubwa, mimi nikakaa kwenye ule mti, weka makalio yangu pale. Nimeumia moyo sana, nikasema kama kuishi ndo hivyo, na mimi nataka nife. Rafiki yangu amekufa, Kumbe hata mimi naweza kufa. Nikakaa kwenye mti pale eti na act kufa. Maana nilimuona mwenzangu amemlaza yuko hivi. Kwa hiyo na mimi nakufa. Nikiwa nimelala hivi akatokea mtu mweupe. Akaniambia we hutakufa mpaka uyaone matendo yangu. Halafu akaniambia twende. Nikamfuata. Nikiwa katoto kadogo nikamfuata. Nikafika mpaka pale anakotaka nifike. Nikamwona dada yangu huyu hapo yuko kwenye mlima hapo. Akanipeleka. Nilifika pale. Sasa dadangu akabeba mawe. Anataka kunipiga nayo. Yule aliyekuwepo pale pembeni mweupe akaniambia mwambie Efatha. Nikamwambia Efatha. Akaanza ambia msogelee, nasogelea. Mwambie tena Efatha, nikasema Efatha. Unajua wenye mapepo bwana. Mara ya tatu andako akaniambia sema tena Efatha, nikamwambia Efatha. Akatupa yale mawe. Akaniambia mkamate, nikamkamata. Nikamrudisha nyumbani. Hakutoka tena. Ila nilichoshituka tu mjamzito. Ni watu wa akili zao sijui vipi sijui. Wewe huyu alikuwa kichaa. Wewe alafu wewe. Halafu yakapita. Mimi nikaendelea na maisha yangu. Baadaye nikajikuta hii dunia nilipohama kutoka kijijini nimekuja mjini ninafanya kazi nini? Wakanifundisha nikawa mwalimu. Nikajikuta na mimi na watoto wa kaki wa bluu. Lakini kipindi ninasoma niko kile kijijini. Unajua wakati ule watu wanasoma, wengine wana ndevu, wako darasa la 6 la 7 wana ndevu, lakini hawana kiatu. Mimi ndo nikawa mwanafunzi wa kwanza pale kuvaa chupi nikiwa darasa la 4. Halo. Halo. Wewe wauliza wa zamani walikuwa wanavaa nini, watakueleza. Mnafikiri ni hivi mnavyoona sasa hivi? Tukaendelea. Walikuwa wadada wananipenda. Wananiandikia barua, mimi mwingine nakupenda sijui nini, halafu anakungutia na poda. Nikifungua hivi nakuta amechora ua, halafu nikisoma ananipenda. Ngoja. Tunamaliza ile saa ya kumaliza darasa, kengele kilia tu tunatawanyika, namfuata. Naambia we unayemwandikia barua za mapenzi nani? Pumbavu kabisa, natandika makofi. Wakafikiri mimi labda sitaweza haya mambo baadaye. Wewe ni kwa sababu nilikuwa sina uzoefu wa dhambi. Haleluya. Nilikuwa nimelelewa kwenye familia ambayo inafundisha habari za Yesu Kristo. Haleluya. Nikaendelea, lakini nikapoteza mwelekeo nilipokuwa sasa wazazi sina na hawako karibu na mimi. Unajua saa zingine wazazi wanasaidia sana. Wakati niko na wazazi dhambi sikutaka. Nilipotoka nimeingia mjini nikajifanya niko huru. Lakini ashukuriwe Bwana wa mabwana. Akanikamata alivyonikamata, na baada ya kunikamata akanitokea siku hiyo akaniambia Efatha. Efatha Na itaitwa kazi yako itaitwa Efatha. Maana nini? Akaniambia maana yake na utafungua watu na vifungo vyao. Haleluya. Ndio maana niko hapa. Sasa mimi nikaandika jina Efatha. Nikaanza kuhubiri Injili. Siku hiyo nikachukua ndugu zangu tumeenda kijijini, nikaona familia imekaa inaanza kunijadili. Wakasema mwangalie huyu. Yale vituko vyake vya utoto amefungulia ofisi. Sasa nasikiliza vituko gani? Si unakumbuka alikuwa anasema Efatha huyu? Ha, kumbe ni yale ya zamani. Mwambie jirani yako, Mungu anakujua tangu tumboni mwa mama yako. Haleluya. Hata kama wewe umezaliwa na mganga wa kienyeji, Bwana atakubadilisha. Hata kama nyumbani kwenu ni wachawi wanakula watu, Bwana atakubadilisha. Hata kama kwenu umelogwa kuanzia baba yako mama yako, kwa makalio wamewajambia, lakini damu ya Yesu itakusafisha. Oh. Hata kama wamefika mahali wamefanya na tambiko wakachinja na mbuzi, na kuambia hivi, utachomoka kwenye hilo tambiko na utakuwa huru, maana Yesu atakuweka huru. Sema yeah! Baba zetu walifanya dhambi na hawako, lakini sisi tunabeba maumivu yao, tunabeba maumivu yao. Umekaa hapo lakini unapitia maumivu, unapitia magumu, kwa sababu kuna dhambi zilizofanywa huko nyuma. Nilipoamua kubadilika, nikamgeukia Yesu. Baada ya kumgeukia Yesu, nikakumbuka hili neno linalosema, nenda kawaambie mimi niko ambaye niko. Wakikuuliza waambie mimi niko ambaye niko. Anamaanisha nini? Anamaanisha kama yuko mwamba, yeye ndio mwamba. Haleluya. Kama kuna mtu anajifikiri yeye ni mchawi, basi huyo ninayemhubiri hapa ni mchawi kuliko baba yako. Maana huyu niliye naye anaitwa mwamba wa miamba, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi yote, Baba wa milele, mfalme wa ajabu, Baba wa yatima, mume wa wajane, mponya wagonjwa, mfungua vifungo, mtenda miujiza. Piga kelele za shangwe. Huyo ndio nasema habari zake. Ninasema habari za yule ambaye alimkuta mtu mmoja amewekwa mahali kwa miaka 30 na kitu, hajiwezi. Akamuuliza, unataka kuwa mzima? Akaanza kueleza, mimi sijapata mtu wa kunisaidia. Badala ya kusema ndio, yeye akasema mimi sijapata mtu wa kunitumbukiza kwenye haya maji ili niwe mzima. Akasahau ya kwamba Yesu Kristo ni maji ya uzima. Haleluya. Alipomaliza pale akamwambia, haya, jitwishe godoro uende. Akachukua godoro akaliweka kichwani akaanza safari. Wakuu wa dini wakamwambia, wewe nani amekuambia jitwishe godoro? Akasema, wewe yule hamumjui. Akakutana na mtu mwingine ni kipofu, anaitwa Bartimayo. Akamfungua macho, akamuuliza, unataka nini? Akamwambia, nataka kuona. Akamwambia, upewe kuona. Haleluya. Kila moja sawa sawa na haja ya moyo wake, leo utapokea. Akatembea siku nyingine, akamkuta mtu mwingine kipofu tangu kuzaliwa. Akamtakasa macho yake, akamwambia nenda. Mafarisayo walipomwona wakamuuliza, we eti wewe ulikuwa kipofu? Akasema ndio. Nani aliyekuponya? Akawauliza, yaani nyie mna macho hamkumuona? Mimi nilikuwa kipofu, ningemuonaje? Mimi nilijua nyinyi ndio mmemuona. Yaani nyie mna macho halafu hamjamuona.
Tunakuuliza wewe, alikuponya ponyaje? Akasema sasa ninyi wenye macho hamkumuona alipokuwa ananiponya? Akawauliza hivi, kwa hiyo nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake ili niwaelezee vizuri? Wakamwambia wewe una adabu. Kwanza wewe umezaliwa kwenye dhambi tupu. Halafu si kwanza tunamjua yule anayefanya haya mambo ni mwenye dhambi. Akawaambia sasa hapo ndio mmekosea. Sikilizeni. Tangu mwanzo haijasikika kwamba Mungu anasikia wenye dhambi. Kumbe Mungu asikiage wenye dhambi. Punga mkono namna hii. Mwambie jirani yako, utamuona Bwana wa mabwana. Mungu tunayemtumikia ni Mungu halisi. Ni Mungu anayefanya maajabu yasiyowezekana. Changamka wewe, mwambie jirani yako changamka. Hakuishia hapo. Mungu alivyo wa ajabu. Akakutana na mtu mmoja ameshushwa kutoka juu, wakamshusha chini, hajiwezi. Biblia inasema Bwana alipoona imani yao akamponya mgonjwa yule. Maana yake kumbe hata kama wewe unataka mtu mgonjwa apone, kumbe hata wewe unaweza kusimama kwa ajili ya mwingine. Mungu tunayemtumikia anaweza kukusikia wewe kwa ajili ya ndugu yako, kwa ajili ya rafiki yako, kwa ajili ya mwanao, kwa ajili ya mzazi wako, kwa ajili ya Mungu. Na ni kweli, maana yeye ni yeye yule leo, jana, leo na hata milele. Haijalishi ni lipi baba zako walifanya, haijalishi ni nini ulifanya, unachotakiwa ni kugeuka na kumwangalia Bwana aliyekubali afe msalabani kwa ajili yako wewe. Jambo moja ambalo nataka niliweke bayana jioni ya leo ni hivi: ili Mungu akufanyie jambo, anahitaji sana maamuzi yako. Maana katika andiko amesema, nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Mungu ana tabia ya kujificha. Mungu ana tabia ya kunyamaza. Mungu ana tabia ya kusubiri mpaka wewe ufanye maamuzi. Unaweza ukafanya maamuzi kwa ajili ya watoto wako. Unaweza kufanya maamuzi kwa ajili ya wazazi wako. Lakini lazima mwanadamu atoe maamuzi kwa ajili ya kesho yake, kwa ajili ya muujiza wake, kwa ajili ya uponyaji wake, kwa ajili ya kufunguliwa kwake, kwa ajili ya baraka zake, kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya watoto wake. Lazima atoe maamuzi yanayomruhusu Mungu kufanya jambo fulani. Mungu wetu alituumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Hakulazimishi. Mmoja akasema, kwani wewe Mungu ni mjinga sana aje kuangamiza dunia yote, watu wote hawa? Nikwambie kitu. Biblia inanieleza hivi, wakati wa Nuhu dunia yote iliangamizwa kwa maji. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kuanzia mlango wa 6 utasoma ile habari ya Nuhu. Dunia yote iliangamizwa kwa maji. Waliokolewa watu 8 tu dunia nzima. Watu 8 tu. Mungu haoni hasara.
Halo, niwaulize swali. Ninyi si mnafugaga kuku? Si kuna saa unaamua kuuza kuku zako zote, unabakiza hata mmoja wawili? Eh? Muulize unapataga hasara? Eh? Saa zingine unaamua kuzichinja zote, unapataga hasara? Kama hivi Mungu akiamua kukumaliza wewe na shangazi zako na binamu zako wote mkaisha, Mungu anakosa nini? Mungu anapungukiwa nini? Lakini hafurahii wewe ufe katika dhambi. Ukiamua kubadilika, Mungu anakufurahia. Na ni tamanio la Mungu akuone umebadilika. Sasa basi, Biblia yangu inasema hivi, baba zetu walikosea, lakini sisi ndio tunaoteseka. Kwa uzoefu wa maisha niliyoishi, nimemsikia mama moja hapa anasema kwamba kila jambo lilitokea, yeye alienda kwa mtaalamu. Unajua akisema kwa mtaalamu maana anasema kwa mganga wa kienyeji. Sisi kule kwetu Songea tukofanya hivi, katoto kakizaliwa kanaogeshwa kwenye chungu, kile chungu kina madawa wameyachemsha, sasa yana harufu mbaya, lakini katoto wanakatumbukiza huko, wanaita litumbiku, wanakulowesha huko eti kinga. Sasa kama yale maji yananuka hivyo na zile dawa zinanuka hivyo hivi, wewe ukitoka mle ndani kuna mtu atakupenda? Ndio maana tulikuwa tunachukiwa na kila mtu, mpaka nikawa nachumbia binti nampelekea zawadi, halafu wenzangu wanaenda hapo wanaweka mtoto. Hivi kweli? Kwa hiyo litumbiku likanifanya mimi puzi kabisa. Shetani wewe, yaani wewe shetani wewe umenitesa wewe, kila mahali nikikuona nitakubaraza wewe, na leo nitakucharaza wewe, ibilisi wewe. We. Hey. Na unanielewa. Ulitesa mama yangu, ulitesa ndugu zangu, ukanitesa na mimi nikaonekana kituko. Mimi eti mimi. Wewe usione sasa hivi nimevaa suti, nimeulamba namna hiyo. Yaani maisha ya dhambi, maisha ya kuwa mbali na Mungu hayamfanyi mtu kuchanua. Lakini nilipompa Yesu maisha yangu, aliyabadilisha. Haleluya. Baada ya kunibadilisha, amenifanya niwe furaha ya wengi. Kabla hajanibadilisha, nilikuwa nikitokea kwa ndugu zangu wanasema, wewe njoo hapa, wewe kalete kile, wewe fanya vile. Yaani kwa vile nilikuwa katoto ka mwisho, inakuwa wa mwisho kwa kila kitu. Yesu kanipikiza, pap, kanichukua. Sasa hivi mimi ni wa kwanza wa kila kitu. Na ndivyo unavyoenda kuwa wa kwanza. Mwambie jirani yako, mimi naenda kuwa wa kwanza. Na sasa hivi sio tu ni wa kwanza kwa familia yangu, ni wa kwanza kwa ukoo.
wa kuwa na mambo ambayo wenzangu wote walionitangulia na waliopo hawajafikia nilipofikia, na hawajafanya nilichofanya, na ninazidi kwenda na ninazidi kwenda, ninazidi kuwa bora, kwa maana yeye aliye bora yuko pamoja nami. Haleluya. Na anaenda kukubadilisha na wewe utakuwa mdada, utakuwa mama ambaye ulionekana pakavu, lakini Bwana anaenda kukubadilisha. Haleluya. Kuna dada moja sasa hivi nimempeleka, yuko Kenya kule anasoma, ni house girl, lakini house girl yule akaamua kuokoka. Kabla hajaokoka akaolewa na kijana moja. Kabla hajaja kwako alikuwa na kijana moja fundi cherehani, alikutana wakiwa ameenda kupima nguo, wakawa na maisha ya kawaida kabisa. Lakini leo yule fundi yule house girl ndio mchungaji wa mkoa. Haleluya. Anaendesha gari, ana nyumba nzuri, anaishi vizuri. Ukimwangalia utafikiri nilisoma limemaliza digrii 5. Wewe ni house girl. Mwambie jirani yako, Bwana akikutana na roho yako, akikutana na nafsi yako, akikutana na wewe, kama ulikuwa unaenda hivi anakubadilisha, unaanza safari. Haleluya. Maisha ndani ya Kristo Yesu ni maisha ya mbadiliko. Ulikuwa unaenda hivi, huelewi unakoelekea, unakutana na Yesu, ghafla unatambua, sio njia hii wala sio hii, ni hii hapa. Haleluya. Maana Biblia yangu ninayosoma inasema Mungu alipomuumba mtu alimwandalia bustani yake. Mungu akamweka mwanadamu katika bustani. Kila mmoja wetu hapa ana bustani yake. Lakini wangapi wameiona bustani yao? Ni wachache sana. Lakini wale walioona bustani yao ndio maisha yao yanazidi kuwa bora. Wanaajiri watu maelfu. Kwa nini? Wameiona bustani yao. Lakini wewe kwa vile hujaiona bustani yako, unabangaiza tu. Leo uko kule, mara kile umefanya vile, mara umekuwa kile, mara umekuwa kile. Sikiliza, hata kama umeajiriwa ofisi yoyote, kwamba wewe ni askari polisi, wewe unafanya kazi benki, wewe unafanya wapi, hapo unapofanya sio ndo bustani yako, hicho ni kibarua. Bustani ni ile ambayo inakufanya watu wengine waone ubora wako. Haleluya. Kama mimi niko kwenye bustani yangu na kuhubiria wewe na ninyi wote mmeweka makalio hapo, mimi niongee na nyinyi. Mimi niko kwenye bustani yangu. Haleluya. Yaani wewe na akili yako umeacha mambo yote, umeweka makalio hapo kwa sababu mimi nimegundua bustani yangu. Bustani yangu ni ipi? Ya kuhubiri injili watu wapate kuokoka. Na wewe unaweza ukaona bustani yako ni bustani gani? Mungu anaweza amekuandalia bustani ya mama ntilie ambayo ukitilia watu foleni mpaka kule wanapanga foleni kuja kula chakula kwako. Ukigundua bustani yako, na ninatamani kabla wiki haijaisha, tukifika Jumamosi, maana ni Jumamosi, ni siku ya Mungu na mwanadamu. Haleluya. Ninataka kuleta neema ya kushusha ili mtu agundue bustani yake ilipo. Sema ye. Kwa unaweza ukawa wewe ni mwalimu wa primary, lakini umeanzisha kitu fulani mahali fulani. Kile kitu ndo kinakupa maisha mazuri, unajenga nyumba nzuri, sio kule shuleni. Kule shuleni unasaidia dunia, unasaidia uumbaji wa Mungu. Sema amina.
Na mimi nimeshagundua bustani yangu. Kwa hiyo wewe kama ni mwalimu unaweza ukawa unafundisha ili kusaidia uumbaji wa Mungu, lakini bustani yako iko mahali fulani. Sema amina. Sema amina. Sasa wengine wanafikiri nikienda, yani wale wadada wanafikiri akipiga wanja namna hii ndio yuko bustanini. Pumbafu. Nani ameelewa? Anasikia? Mwangalie mwenzio usoni, mtazame mwenzio usoni vizuri. Muulize, wewe lini utagundua bustani yako? Bustani. Nawapenda. Mwambie jirani yako, wewe yule pale anakupenda yule. Na mimi nilipitia maumivu kama wewe mpaka nilipogundua kwamba Mungu aliniandalia bustani yangu. Ni pale unapomgeukia Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, ndipo unapoanza kuona njia ya kuelekea kunako bustani yako. Leo mimi niko mahali kuna waimbaji wa zamani wa nyimbo za kisasa, walikuwa wanaimba nyimbo za mtaani. Wakasema, niko juu kwa juu kama mkungu wa ndizi, we, sina wasiwasi. Una wasiwasi wakati ndizi inaoza? Alafu wenyewe wanajisikia wako kwenye raha, wanaenda muziki, wanasema Manzese siende tena, Manzese siende tena. Hao. Na Chidumule akaimba, mwanamke apigwi kwa kofi, anapigwa kwa upande wa kanga. Meli ya wapenda nao. Sikiliza kwamba anapigwa kwa upande wa kanga, kama Yesu hayupo kofi litatokea. Halo. Yesu akiwepo, amani inakuwepo, furaha inakuwepo, amani inakuwepo, furaha inakuwepo, mafanikio yanakuwepo, kesho inakuwepo, kesho kutwa itakuwepo, baraka zinakuwepo, nguvu zinakuwepo, fedha zinakuwepo. Oh, haleluya! Ndipo nikasema hii ndio korasi yangu. Ninasema Yesu moyoni, akili kichwani, pesa mfukoni. Haleluya! Haya ndio maisha ya mtu na Yesu. Maisha ya mtu na Yesu. Yesu moyoni, anamuondolea mashaka, anamuongoza njia. Akili kichwani, anamwambia fanya hivi, fanya hivi upate hela. Ikishajumlishwa pesa zinaanza kuwa mfukoni. Anaongea polepole, hana haraka. Wewe ukitaka kuangalia hapa nani ana hela, angalia miguu. Wasio na hela wana miguu mpaka kupita magoti, wana vumbi tupu. Wewe mchungulie jirani yako, angalia hiyo miguu yake ina vumbi mpaka imepanda. Unajua hapa hamna hela hapa. Halo? Halo? Ukikaa na mtu unashangaa ananuka kikwapa, unajua hamna hela hapa. Na ukikaa na kijana wa kiume ananuka kama beberu, unajua hili hamna hela hapa. Hebu punga mkono namna hii. Yesu oye! Ukimgeukia Yesu anakubadilisha, anakufanya uwe wa tofauti. Maisha yako yanatoka nyuma yanaenda mbele. Sema amina.
Sasa sasa nataka wale wa kuokoka, kimbia na karatasi yako, njoo umpokee Yesu akubadilishe maisha yako, akufanye kuwa wa tofauti, ili kesho yako iwe bure, iwe ubwete ubwete. Nipe vyombo. Wow. Haleluya.
Mwambie shetani nimeokoka, sitarudi tena nyuma, naenda Kanaani. Mwambie, mwambie, mwambie,
Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda na Yesu.
Mwambie shetani nimeokoka, sitarudi tena nyuma, naenda Kanaani.
Shetani wewe, Haleluya.
Mwambie, mwambie, mwambie,
Mwambie shetani nimeokoka, sitarudi tena nyuma, naenda na Yesu.
Mwambie shetani nimeokoka, sitarudi tena nyuma, naenda Kanaani. Mwambie,
Mwambie shetani nimeokoka, sitarudi tena nyuma, naenda na Yesu.
Hey, inua mikono, punga, punga, punga.
Niwaambie kitu, Mungu aliyekuleta hapa anakujua, hata kuacha. Iko hivi, wakati mambo yamekuzingira kila kona, inakuwa kama una bumbuazi. Lakini nakuhadisia hivi, mimi hapa mama yangu aliumwa miaka tangu nazaliwa mimi. Mwaka 92 nikaambiwa mama yangu hajiwezi. Na saa hiyo nimeokoka. Nikaenda nyumbani. Nikamuuliza, vipi mama? Akasema afadhali umekuja. Maana madaktari walimwambia huyu akizidi sana wiki 2, kwa hiyo mpelekeni nyumbani kuliko mpate kazi ya kusafirisha maiti. Kwa hiyo akaenda nyumbani. Fika nyumbani, mimi nikaenda, wiki 2 zimepita, nafika pale kama ni wiki ya 4. Haamki kitandani, kila kitu hapo hapo. Nikamwambia mama, akasema afadhali umekuja tuagane kabla sijafa. Nikamwambia nani aliyesema unakufa? Madaktari wamesema sitaweza kuishi. Nikamwambia mama, kumbuka mimi nilikaa kwenye hili tumbo miezi 9. Nikanyonya haya matiti, nikashika matiti ya mama. Nimenyonya haya matiti mpaka nimekuwa mtu mzima. Na leo naenda kukuombea. Unaamini Mungu atakuponya? Akasema ndio. Nikaomba. Saa 10 alfajiri nikaenda kulala. Nimeamka saa 4 asubuhi. Nimekuta ameamka, amenitengenezea chai, yule aliyekuwa anahudumiwa kitandani. Ukiamini hakuna lisilowezekana. Cha kwanza nataka weka imani. Mungu wetu anafurahishwa na imani peke yake. Ukiamini anasamehe, atakusamehe. Na wengi wenu hapa mnahitaji zaidi msamaha wa Mungu. Akisha kusamehe, ugonjwa unaondoka wenyewe. Kwa maana wengi wetu ni kwa sababu ya makosa ya kuzaliwa kwetu. Tumezaliwa kwenye familia inajua matambiko kuliko ibada kwa Mungu. Inajua ushirikina kuliko kumjua Mungu. Wengine wenu hapa mmezaliwa mama wa kambo, baba wa kambo, kila kitu cha hovyo hovyo. Wengine wenu hapa yani ni dhambi ndio inayowatesa. Kwa hiyo unahitaji toba. Hiyo toba ikikubalika na Mungu imekwisha. Nakumbuka nilikuwa ninateseka na vidonda vya tumbo. Baada ya kumpokea Yesu, mimi sijui viliishaje. Na baada ya hapo sijawahi kukaa hospitali tena nadungwa sindano ya malaria wala typhoid. Wakati na mke wangu akaanza kusema naumwa, nampeleka hospitali ni malaria, sijui typhoid, sijui nini. Wanamwandikia sindano za masaa. Kwa hiyo wananipa dawa mimi kwa vile najua mambo ya kutibu mtu. Kwa hiyo namdunga sindano. Kwa hiyo namwambia sasa imefika, hebu weka tako vizuri. Akaniuliza, we mbona mwenzangu we huendi, mbona we inakuwaje? Nikamwambia mimi naelewa. Ukielewa na shetani anajua umeelewa, na magonjwa yanaelewa umeelewa. Hapo ndipo chanzo cha imani. Kuelewa Mungu anaweza kusamehe, kuelewa Mungu anaweza kukuponya, kuelewa inawezekana unachoamini kitakuwa.
Na yeye akafika mahali akaelewa. Na baada ya kuelewa, na yeye hajaendaga kwa ajili ya malaria, sijui typhoid, huu mwaka wangapi sijui. Kwa sababu wewe unaangalia mdudu mbu ni mdogo sana, anaishi siku 10, anakulaza kitandani. Sio sawa. Hebu mwambie jirani yako, sio sawa. Ukijitambua, Mungu atuambia hao wadudu tuwamiliki sisi, sio wao watutese sisi. Sasa unaenda kuinua karatasi yako, unafuatia maneno yangu. Mchungaji wa Kimara na wa Kinondoni mnaenda kuombea hao watu. Haya, inua mikono. Sema, Bwana Yesu, leo hii kwa moyo wangu na kwa ridhaa yangu na ni maamuzi yangu kwamba naamua leo kuokoka, ninatubu dhambi zangu nilizofanya mimi na alizofanya baba na babu na alizofanya mama na bibi na za kwangu mwenyewe. Ninatubu na ungama mbele zako, nisamehe, nisamehe. Wewe ulikufa msalabani ili mimi nisamehewe, na fumbo hili ni kubwa, maana linanipa kusamehewa. Nimekuja kwako wewe Yesu uliyekuja na fumbo la msamaha wa dhambi pale msalabani. Leo hii ninanyosha mikono yangu, E Bwana, unipokee hivi nilivyo, mwenye dhambi, nisamehe, nioshe kwa damu yako, nipate kuwa safi, yule mwovu asinishinde tena, dhambi zisinishinde tena, magonjwa yasinishinde tena, ufukara usinishinde tena. Damu yako Yesu initakase, na Roho wako afanye makao kwangu, nifanane na wewe. Amen. Bwana Yesu, tazama hawa wamekiri, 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 wameamua kutubu. Wasamehe Bwana, wasamehe kwa huruma yako, uondolee hasira ya Mungu iliyoko juu yao, uondolee mateso yanayotokana na dhambi. Wasamehe Bwana, wasamehe, wasamehe Yesu, warehemu. Ninanena masikioni mwako nikijua umesikia na umeruhusu msamaha juu ya watu hawa, na kwa msamaha huu naenda kuachilia uponyaji kwao, ili nguvu za giza zilizowatesa siku nyingi zisionekane tena, katika jina lako la utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Leta hizo karatasi kuanzia huko, mpe wa mbele yako, wa mbele yako, nataka zije huku mbele, kuanzia huko nyuma. Huhitaji wewe kuja, wewe umpe tu wa mbele yako, na mbele atapeleka mbele.
Yesu ni namba moja,
Namba moja, Yesu ni namba moja.
Leta hizo karatasi.
Useme moja.
Yesu ni namba moja.
Namba moja.
Namba moja.
Namba moja.
Namba moja.
Oh.
Tuseme moja.
Yesu ni namba moja. Namba moja, Yesu ni namba moja. Useme moja.
Yesu ni namba moja.
Namba moja.
Namba moja.
Namba moja.
Namba moja. Tuseme moja.
Yesu ni namba moja kwenye maisha yako. Yesu ni namba moja. Leo useme moja.
Yesu ni namba moja.
Namba moja.
Namba moja.
Namba moja.
Namba moja.
Hey. Wewe ni namba moja. Namba moja. Wewe ni namba moja. Useme moja.
Yesu ni namba moja.
Namba moja.
Namba moja.
Namba moja.
Namba moja.
Yeah. Yesu ni namba moja. Namba moja. Yesu ni namba moja. Useme moja.
Yesu ni namba moja.
Namba moja.
Namba moja.
Namba moja.
Namba moja.
Yeah. Shetani ana kitu kwako. Magonjwa yana kitu kwako. Hey. Yesu ni namba moja. Namba moja. Yesu ni namba moja. Useme moja.
Yesu ni namba moja.
Weka mikono namna hii, namba moja. Hey.
Namba moja.
Hey. Mapepo hayana nguvu kwako, wala wachawi. Yesu ni namba moja. Useme moja.
Yesu ni namba moja.
Namba moja. Namba moja. Namba moja. Eh, namba moja. Namba moja.
Namba moja.
Namba moja.
Namba moja.
Yeah. Hebu pige makofi ya juu, namba moja. Twende juu, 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 juu. Hey. Wewe Yesu ni namba moja Chalinze. Namba moja Chalinze. Hey.
Naomba mnielewe hili likae kwenye akili yako. Biblia ninayosoma inasema hivi: chochote unachopanda ndicho unachovuna. Huwezi kupanda mahindi ukitarajia maharage, hutayaona. Huwezi kwenda kwenye mwembe ukatarajia kupata mchungwa. Ukiweka moyo wako kunako toba ya kweli, hicho tayari utakuwa umepanda imani. Kama kweli umedhamiria kutubu toka ndani, tayari hiyo ni imani unaanza kuumba. Na kwa vile umeanza kuiumba hiyo imani, tarajia jambo la msamaha. Kwa maana ukipanda toba unavuna msamaha. Na ukishapokea msamaha, Biblia yangu ninayosoma inasema hivi: akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo toba inazaa msamaha. Msamaha unazaa uponyaji. Bila toba hakuna msamaha, na pasipo msamaha hakuna uponyaji. Kwa hiyo chanzo cha uponyaji ni msamaha, na chanzo cha msamaha ni toba, na chanzo cha toba ni mtu kujuta kwamba hiki ninachofanya sio sawa, hiki kilichofanywa na wazazi nilichofanya mwenyewe sio sawa, na mgeukie muumba wangu, na mgeukie yule aliyeniumba, na mgeukie yule ambaye anajua ninachopitia. Hata nikikoroma anajua, nikitembea anajua. Watu hawatajua, lakini yeye anajua ninachoumia.
Sasa unapogeuka ukamwangalia huyo ambaye wanadamu hawamuoni, lakini wewe unaamua kumuona, utashangaa huyo Mungu ambaye tunamwabudu hapa saa hii atakubadilisha. Atakubadilisha na atakufanyia jambo la ajabu mahali hapa, na utaondoka ukiwa unashangilia. Nakumbuka mwaka ule nikiwa pale Songea, katikati ya mkutano, na kuna mwingine alikuja kujaribu, alikuwa mchawi. Yeye alikuja kujaribu, nikamuona. Baada ya kumuona tukamkemea, akaendelea, nikawapa watu washughulike naye. Palikuwepo na mama na goita, nikamwangalia, nikamuuliza, umeamua toba ya kweli? Ndio, nimetubu mimi. Akadondoka chini, ameamka pale, goita haipo. Toba ina nguvu. Toba ina nguvu. Na leo utakutana na nguvu ya toba. Na wengine mtakuja hapa kesho mkiwa na ushuhuda wa toba yako ya leo, kwamba kuna kitu Mungu ameingilia, kuna jambo Mungu ameingilia. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, napokea. Ongoza maombi, ingia.
Inua tena, inua mikono yako zaidi.
Ora mashaka.
Sema Baba, asante, umenisamehe. Uliniumba ili nikufurahie, ili nikufurahie, lakini adui alinitesa, ameniumiza, amenifanya niwe mtu mbaya nisiyefaa. Lakini leo umenisamehe, umenisamehe, umenisamehe dhambi na uovu, umenisamehe. Asante kunako mabaya, umenitoa kunako mabaya. Asante Yesu kwa kunisamehe. Nainua mikono yangu juu sana, nasema Bwana, asante, asante kwa msamaha wa dhambi, wa uovu waliotenda wazazi wangu, sawa sawa na neno lako alilofundisha mtumishi wako. Leo, leo, leo napokea saa hii ule msamaha wa kuzidi, ile yule adui asinishinde, asinishinde tena. Kuanzia leo napokea, napokea nguvu ya uokovu, ya msamaha, msamaha wa dhambi. Ewe dhambi, saa hii niachie, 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 niachie. Nimesamehewa, nimerehemiwa, nimeachiliwa na Mungu wa mbinguni aliyeniumba. Ewe msamaha, njoo sasa, njoo sasa, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu. Huruma ya Bwana, huruma ya Bwana saa hii ije kwangu. Huruma ya Bwana inakujia, huruma ya Bwana inakujia, huruma ya Bwana inakujia, huruma ya Bwana inakujia. Msamaha unaingia, msamaha wa dhambi, dhambi zinaondolewa, dhambi zinaondolewa, dhambi zinaondolewa, dhambi zinaondolewa. Msamaha wa Bwana unapita, unapita. Pokea msamaha, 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 pokea msamaha. Samehe, samehewa, unasamehewa, unasamehewa. Na Bwana anapopitisha msamaha, kila majini, mapepo yanaenda. Pokea msamaha, pokea msamaha, pokea msamaha, pokea msamaha, pokea msamaha. Bwana anapitisha msamaha wake, msamaha wake. Kule nyuma pokeeni, pokea msamaha, pokea msamaha, msamaha wa dhambi, msamaha wa dhambi. Dhambi zinaondoka, dhambi zinaondoka, dhambi zinaondoka, dhambi zinaondoka, dhambi zinaondoka. Pokea, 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 pokea. Msamaha ni nguvu, msamaha ni nguvu, msamaha ni nguvu, ni nguvu ya Bwana, ni nguvu ya Mungu.
Ita damu ya Yesu sahi.
Kurubusha.
Ita damu ya Yesu itakase maisha yako.
Koroboshaka. Koroboshaka.
Ita damu ya Yesu itakase maisha yako.
Korobosha. Korobasa.
Kila mamlaka za giza, kila magonjwa, kila maradhi, acha damu ya Yesu ipite.
Korobasa. Oh, rabashan. Koroboshaka. Msamaha. Pokea. Pokea.
Acha damu ya Yesu ipite.
Pokea. Pokea.
Acha damu ya Yesu ipite.
Pokea. Pokea.
Itakase damu yako.
Pokea.
Itakase akili yako.
Yes.
Itakase tumbo lako.
Msamaha.
Itakase maisha yako.
Msamaha.
Ita damu ya Yesu.
Msamaha.
Ita damu ya Yesu Kristo.
Msamaha.
Ita damu ya Yesu Kristo.
Msamaha. Msamaha.
Ile iliyomwagika msalabani.
Dhambi zinaondoka.
Itakase maisha yako sahi.
Dhambi zinaondoka.
Itakase biashara yako sahi.
Dhambi zinaondoka.
Itakase biashara zako sahi.
Dhambi zinaondoka. Dhambi zinaondoka.
Itakase maisha yako sahi.
Oh, rabasha.
Ita damu ya Yesu.
Pokea.
Naachilia damu ya Yesu.
Pokea.
Naachilia damu ya Yesu.
Pokea.
Naachilia damu ya Yesu.
Pokea msamaha.
Acha damu ya Yesu ipite.
Pokea msamaha. Pokea msamaha.
Acha damu ya Yesu ipite.
Pokea msamaha.
Acha damu ya Yesu ipite.
Pokea msamaha.
Acha damu ya Yesu ikufungue kwa jina la Yesu.
Pokea msamaha. Pokea msamaha. Pokea msamaha.
Kila nira, kila nira, kila nira, acha zivunjike, acha zivunjike, acha zivunjike kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea msamaha. Pokea msamaha. Pokea msamaha. Pokea rehema. Pokea rehema. Oh, rabosha. Pokea msamaha.
Kila nira, kila uchawi, acha leo kila uchawi, kila maagano kwa damu ya Yesu Kristo, kila maagano, kila maagano, kila maagano tunayavunja kwa damu ya Yesu Kristo.
Pokea msamaha. Pokea msamaha. Pokea msamaha. Pokea msamaha. Msamaha wa dhambi. Dhambi zinaondoka. Dhambi zinaondoka. Dhambi zinaondoka. Dhambi zinaondoka.
Agano la kichawi, agano la kiganga, agano la kilozi tunavunja leo kwa damu ya Yesu Kristo.
Oh, Oroboshaka. Dhambi zinaondoka. Dhambi zinaondoka. Dhambi zinaondoka.
Kila agano, agano la mababu, agano la mababu tunavunja, tunavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Dhambi zinaondoka. Dhambi zinaondoka. Unaachiliwa. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Kuna mtu mmoja, kuna mtu mmoja sasa anaponywa, anaponywa, dhambi zinaondoka. Wewe uliyerogwa, Bwana amekusamehe. Wewe uliyetenda dhambi, Yesu amekusamehe. Inua mikono yako. Haya, pokea, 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 Yesu, pokea, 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 hey, pokea, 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 pokea.
Saka mandere basika mosaya. Saka mandere basaka mosaya. Pokea nguvu ya Bwana kwa damu ya Yesu.
Yes, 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 yes.
Pokea, pokea uponyaji kwa damu ya Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio, ndio.
Kila nira, kila nira, kila uchawi, kila uganga, leo kwa ile damu ya Kalvari, funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu Kristo.
Dhambi inakuachia, dhambi inakuachia, dhambi inakuachia, uganga unaachia, dhambi zinaachia. Yes, ndio, yes, yes, yes. Pokea msamaha, dhambi yako inaondoka, dhambi yako inaondoka.
Kila maagano leo, maagano ya damu tunayavunja, tunayavunja, tunayavunja.
Yesu anatamalaki, Yesu anatamalaki, Yesu anatamalaki, Yesu anatamalaki, Yesu anatamalaki, Yesu anatamalaki, Yesu tamalaki, Yesu tamalaki, Yesu tamalaki, Yesu tamalaki, Yesu yo, Yesu yo, Yesu yo.
Ile damu ya Goligota, ile damu ya Kalvari, ile damu ya msalaba iharibu kila maradhi, iharibu kila magonjwa. Uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Move. Urubush. Urubush. Urubush.
Saikotika Mosaya.
Karabash.
Ile damu ya Golgotha.
Urubush.
Ile damu ya Golgotha.
Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea.
Ile damu ya Golgotha.
Pokea.
Leo acha malaika waiachilie mali hapa.
Pokea uzima. Pokea uzima. Vifungo vinaachia.
Waachilie mali hapa.
Vifungo vinaachia.
Waachilie mali hapa.
Vifungo vinaachia.
Damu ya biashara ifungue biashara yako, ifungue ndoa yako, ifungue uzao wako kwa jina la Yesu.
Vifungo vinaachia. Vifungo vinaachia. Uchawi unaondoka. Uchawi unaondoka. Mila zinavunjika.
Uwe huru, uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu.
Oh! Yes. Yes. Ndio unafunguliwa.
Sakamandere basaikotika Mosaya.
Inua. Inua tena mikono. Inua tena mikono. Sema Baba.
Inderebosika mabasaka Mosaya.
Sema kwa sauti, Baba, umenisamehe ule uchawi walioniloga, zile ndumba walizoniwekea sai kule nyumbani. Bwana, kila ilizi, kila chale nilizofungwa, Bwana tenda, tenda. Inua mikono zaidi. Moja.
Yenderebosika Mosaya.
Sikiliza, moja hiyo, moja hiyo, moja hiyo, moja hiyo.
Kila uchawi, kila uchawi, kila chale tunazifuta, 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 tunazifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Uchawi unaondoka, uchawi unaondoka. Mbili, hiyo tatu, hiyo tatu, hiyo tatu, hiyo tatu, hiyo tatu, hiyo tatu, hiyo tatu. Pokea tatu. Yes, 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 yes.
Kila uganga tunaufuta leo, vyakula vya kichawi ulivyolishwa leo kwa damu ya Yesu, haribika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haribika, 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 haribika. Uchawi unaondoka, uchawi unaondoka.
Uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Wewe uliorogwa, wewe uliorogwa, wewe ulionywesha dawa, wewe uliorogwa, unafunguliwa, unafunguliwa.
Sante usaka mandere wa shanta yendere bosika mosaya.
Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima.
Sante bosika mosaya.
Shika akili yako, shika kichwa chako, shika kichwa, shika kichwa.
Piga yule tumbo mara moja.
Sema Bwana Yesu, damu yako, damu yako saa hii iondoe, iondoe mateso ya akili.
Damu yako
Saa hii niponye, niponye.
sai, niponye, niponye.
Haya, pokea uponyaji huo, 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 huo.
Pokea uponyaji wa akili yako, ile akili iliyofungwa, akili iliyofungwa naifungua kwa damu ya Yesu.
Akili inaponywa, akili inaponywa, akili inaponywa. Yes, ndio, ndio, ndio.
Akili yako funguka, funguka. Akili ya kazi, akili ya biashara, funguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ule ukichaa unaondoka, akili yako inaponywa. Ndio, akili zako zinaponywa, akili yako inaponywa.
Ile akili iliyofungwa, akili, akili funguka kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna mtu anafunguliwa, akili yako inaponywa. Yesu damu yake, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita kwenye akili yako.
Kila akili ya uchawi iliyokamata akili yako tunafungua, tunafungua, tunafungua akili ya waganga walioichukua, tunafungua leo akili yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, ndio, yes, ndio. Huyo anafunguliwa, huyo anafunguliwa.
Uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Akili yako inabadilishwa, akili yako inabadilishwa ili uweze kumfuata Yesu, ili uweze kumfuata Yesu.
Haleluya.
Akili yako inabadilika.
Haleluya.
Shika tumbo lako.
Naomba watu wote wasimame.
Haleluya.
Wote wasimame. Wote, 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 wote. Tulia watumishi, tulia, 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 tulia. Tulia hapo, watulize hapo, waache hapo. Haya, tutulie wote, wote tutulie. Haya, inua mikono yako juu. Sema, Bwana, kwa imani niliyoipata leo na neno nililolisikia, Ni amina kwangu na ni kweli kwangu. Napoondoka, naondoka na wewe Yesu. Mateso yaliyonitesa sitayaona tena. Naenda na wewe nyumbani, maana huu mwanzo mpya kwangu. Naenda na Yesu, na Yesu atakuwa na mimi, na mimi nitakuwa na yeye. Ya kale yamepita. Ukiwa umeinua mikono yako, utaenda kusema mimi ni mshindi mara tatu, sawa? Alafu baadaye tutasema haleluya mara tatu, sawa? 1, 2, 3, twende. Amen. Sasa tunaenda kusema haleluya. Haleluya! Haleluya! Ya tatu twende, haleluya!
Haleluya!
Piga kelele la shangwe. Sasa nisikilizeni. Leo hata kama mtu uligombana naye nenda kamsamehe. Nataka kesho, kuna maombi fulani nataka tufanye kesho. Maombi ambayo ninataka hakuna mchawi atakaye kuloga tena. Sema haleluya! Wow. Amen. Mungu wangu ni mwema. Piga makofi. Tukutane kesho. Tukutane kesho.
Watu wa Mungu, ninyi mlioko hapa mbele, kesho tunaomba saa 3 muwe hapa kwa ajili ya kuendelea na maombi na maelekezo saa 3 asubuhi. Amen.
Wakati unaondoka, hakikisha umeshika mtoto wako. Hakikisha unafuatilia usafiri ambao umewekewa. Ratiba ya kesho inaendelea saa 9 kamili, uwe umekaa kwenye nafasi yako. Kama tangazo lilivyokwisha kupita, ratiba inaendelea saa 3. Wagonjwa na wale wote ambao watakuwa wanaendelea kuja, maombi na maombezi yanaendelea. Kila mmoja karibisha ndugu yako, rafiki. Kila mmoja inapofika saa 9 kamili uwe umekaa katika nafasi yako. Tukutakie siku njema. Chalinze kumenoga. Haleluya. Wai saa 9, wai saa 9. Hakikisha unabeba watu wawili watatu. Elewa ya kwamba kesho ni siku ya mwisho. Kutakuwa na mambo ya ajabu yanaenda kutokea mahali hapa. Katika viwanja hivi kuna jambo linaenda kutokea ambalo Bwana anaenda kulikamilisha kwako. Hivyo saa 9 hakikisha umekaa kwenye nafasi yako ukiwa na watu wako watatu ambao umewakusudia waende mahali. Kila mmoja kwa sehemu yake. Hakikisha unamkaribisha jirani yako. Hakikisha unapita kwa majirani zako, ndugu zako, wapigie simu popote walipo. Bado muda ungalipo, rejea, rudi na kila jambo ambalo unaona limefika mwisho. Hapa majibu yako yanaenda kutokea na yanatokea. Haleluya.
Viongozi, naomba tuwahi kwenye ukumbi mara moja, mahali ambapo tunakutanika siku zote, mara moja wahi ili kuokoa muda. Lakini hapa mbele kuna simu, kama kuna yoyote ambaye amesahau ama amepoteza simu, unaweza ukaja hapa madhabahuni mbele. Yeyote ambaye amepoteza simu. Viongozi, wachungaji wote, naomba kimbia mara moja kuokoa muda. Kiongozi wetu anaelekea pale, hakikisha unafika. Lakini wewe ambaye unajua una ndugu jamaa ambaye bado anahudumiwa mahali hapa, usiondoke mpaka uhakikishe ametoka na unaongozana naye. Popote ulipo unaposikia sauti hii, mkutano bado unaendelea. Injili iko Chalinze. Chalinze yote kwa Yesu. Sababisha mtu mmoja, wawili, watatu wapokee maajabu yao.
Na microphone test.
Nenda mahali, endelea kuwakumbusha, endelea kusema na ndugu zako.
Ulioacha leo usikubali kesho
kuacha. Hakikisha unawahi saa 9 ukiwa kwenye kiti chako cha utumishi, na Mungu ataanza kukuhudumia mapema. Lakini wale ambao wanahitaji
Naam, hapa nyuma yangu kuna kindumbwe ndumbwe kweli kweli. Raha ya ngoma, ingia uicheze. Nimetokwa na jasho la kutosha tu kwa sababu ya namna ambavyo nguvu ya Mungu inatembea.